Amani.
Amani.
Peace in Kenya.
Amani Kenya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana.
Bwana.
The Lord. Pole pole.
Pole pole.
Now listen to me, precious people.
Sasa nisikilize watu wa dhamani,
Mighty people.
watu wakuu.
Today is a special day
Leo ni siku spesheli mno
in the nation of Kenya.
katika taifa la Kenya.
Kenya is being born again.
Kenya inazaliwa upya.
Kenya is being born again.
Kenya inazaliwa upya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord Jesus is redeeming Kenya.
Bwana Yesu anaikomboa Kenya.
It is over.
Imekwisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Now listen to me.
Sasa nisikilizeni.
Listen, precious people.
Sikiliza watu wa dhamani.
We do not have much time.
Hatuna wakati wa kutosha.
Listen to me now.
Nisikilizeni sasa hivi.
For a long time,
Kwa muda mrefu mno,
this nation of Kenya
taifa hili la Kenya
has been going around and around and around
limekuwa likizunguka na kuzunguka na kuzunguka kwa miaka 40.
for 40 years. But today, the nation of Kenya
Lakini leo taifa la Kenya
is returning to Jehovah.
linamrudia Yehova.
Everybody, plus the leaders,
Kila mtu kuongoza pamoja na viongozi,
with the leaders, returning to the Lord.
pamoja na viongozi, tunarudi kwa Bwana.
This is the hour.
Hili ndio saa, hili ndilo saa.
This is the hour. Now listen to me.
Sasa nisikilizeni, hatuna wakati wa kutosha.
We don't have much time. The Bible says in the book of Hosea,
Biblia inasema katika kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa 1,
chapter 6, verse 1, come, let us return to the Lord.
Njoni tumrudie Bwana,
He has torn us into pieces,
ameturarua vipande vipande, lakini atatuponya.
but he will heal us. He has injured us, but he will bind up our wounds.
Ametujeruhi, lakini atatufunga majeraha yetu.
Kenya today, Jehovah will bind your wounds.
Kenya leo hii, Yehova atayapisha majeraha yenu.
Kenya today, Jehovah will heal you.
Kenya leo hii, Yehova atawaponyeni.
It is over.
Imekwisha.
The healing has come.
Uponyaji umefika.
Listen to me.
Nisikilizeni, nataka kualika
I want to invite the presidential candidates,
wale wanaowania urais, na haswa
and probably they have only 2 minutes
wako na dakika 2 peke yake,
because the live broadcast
kwa sababu kupeperushwa kwa moja kwa moja hewani inaisha yapata saa 8.
is ending at 2. So they have 2 minutes each
Hivyo wako na dakika 2 kila mmoja wao,
before I lead everybody
kabla ni muongoze kila mtu kwa Bwana.
to the Lord. And the Mungiki,
Alafu Mungiki pia na Mungiki pia wamekuja na wanasema,
and the Mungiki, they have come and they said, yesterday they called me
jana walinipigia simu nao wakasema
and they said they also want to repent,
wao pia wanataka kutubu na wako hapa.
and they are here. Thank you very much.
Asanteni sana.
Now, the Lord had spoken judgment
Sasa Bwana amenena hukumu
coming to Kenya
inayoijia Kenya katika uchaguzi ambao unakuja, lakini
in the next election. But this is the healing of Kenya.
hii ndio uponyaji wa Kenya.
There is no violence.
Hakuna vita, hakuna vita zaidi, imekwisha.
There is no more violence. It is over. Can you give me more here? I want the presidential candidates
Nataka wale wanaowania urais
to come before the nation.
waje mbele ya taifa.
More than 40 million Kenyans
Zaidi ya mamilioni 40 ya Wakenya wanatazama.
are watching. I want the presidential candidates
Nataka wale wanaogombea urais
to come before the Lord
waje mbele za Bwana,
Beginning with the Honorable Prime Minister.
kuanzia na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Somebody shout to the Lord.
Mtu mpazie Bwana sauti.
Thank you, Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa.
Thank you, Your Excellency.
Asante Mheshimiwa.
And then we have the Deputy Prime Minister first.
Alafu tunaye naibu wa Prime Minister kwanza.
Deputy Prime Minister first.
Naibu wa Waziri Mkuu kwanza.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
This is a mighty day.
Hii ni siku kubwa sana.
Very big day. And then, Professor, can you come here?
Siku kubwa sana. Alafu profesa kuja hapa.
Ole Kiyiapi.
Ole Kiyiapi.
Martha Karua, my daughter.
Martha Karua binti wangu.
What a mighty day.
Ni siku kuu kiasi gani?
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
What a mighty day, my son.
Ni siku kubwa sana mwanangu.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
You did not tell us you are here.
Haukutuambia uko hapa.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
Now listen to me.
Sasa nisikilizeni.
Listen to me now.
Nisikilizeni sasa hivi.
What they are going to do,
Kile ambacho wanaenda kukifanya,
they are going to give
wanaenda kutoa dakika 2 peke yake
2 minutes of their declaration of peace.
ya kutangaza kwao kwa amani.
They are going to give 2 minutes of their declaration.
Wanaenda kutoa dakika 2 ya
Yes, I met him. Of their declaration of peace.
tangazo lao la amani,
To declare a peaceful election.
kutangaza uchaguzi wa amani.
What a beautiful nation
Ni taifa la kupendeza kiasi gani kuwa na viongozi kama ninyi ya aina hii,
to have leaders like you of your type, that you may come before the Lord.
ya kwamba mweze kuja mbele za Bwana.
So there you go.
Hivyo hapo mwaondoka, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Prime Minister.
Haya. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a great day for Kenya.
Hii ni siku kubwa sana kwa Kenya.
Kenya has come of age.
Kenya imefikia mahali.
We left Misery 50 years ago.
Tulitoka Misri miaka 50 iliyopita.
We left Pharaoh in Egypt.
Tulimwacha Farao kule Misri.
We crossed the Red Sea.
Tukavuka bahari Shamu.
For 50 years we wandered in the desert of Sinai.
Kwa miaka 50 tumekuwa tukizunguka katika jangwa.
We are now standing on the edges of River Jordan.
Sasa tunasimama katika ukingo wa mto Yordani.
Canaan is yonder.
Kanani iko karibu.
With what we are doing today, we are going to go to Canaan.
Ya kile ambacho tunafanya leo hii tunaelekea Kanani.
I, Raila Amolo Odinga,
Mimi Raila Amolo Odinga
I repent for all the past sins that we committed.
ninatubu kwa sababu ya dhambi zote katika taifa hili
And ask the Lord
na kumuuliza Bwana
to give us peaceful elections.
atupatie uchaguzi wa amani,
And that after the elections,
na baada ya uchaguzi
we shall all work together.
sote tutafanya kazi kwa pamoja.
It will not be a winner take all.
Haitakuwa ni kiongozi ambaye anachukua ushukani.
There will be a role for everybody.
Kutakuwa na wajibu wa kila mtu.
Finally, I thank the apostle of the Lord
Hatimaye namshukuru nabii wa Mungu
because he has all the time tried to bring us together.
kwa sababu ametia juhudi zake kutuleta sote pamoja.
The prophet has always brought us together.
Nabii wa Mungu kila wakati ametuleta pamoja.
I reveal here that last year he brought me together with my brother William Ruto,
Natangaza kwamba mwaka uliopita tulikuwa na ndugu yangu William Ruto na tukasahau moja na mwingine, tukasameana moja na mwingine, na sasa tunafanya kazi pamoja.
and we forgave each other, and we will work together. Thank the Lord.
Asante.
Long live Kenya.
Muishi maisha marefu wa Kenya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nataka nimshukuru Mungu
I want to thank the Lord
na nimshukuru nabii wa Mungu
and to thank the prophet of the Lord
kwa kutuleta pamoja.
because of bringing us together.
Kama vile waziri mkuu alivyosema,
As the Prime Minister has spoken,
tumesameheana
we have forgiven each other.
na vile vile
And also,
tumewasamehe wote
we have forgiven all of them that did wrong for us.
waliotukosea na tunaomba msamaha kwa wote tuliowakosea.
And we are asking for forgiveness for whomever we did wrong to.
Na kwa sababu ni mapenzi ya Mungu,
And because it is the will of God,
katika Mathayo 5 na mstari wa 9,
in Matthew 5 verse 9,
that blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God.
ya kwamba wamebarikiwa wale ambao wanaleta amani kwa sababu wataitwa watoto wa Mungu.
Nikimaliza,
And finishing,
pia tuliketi chini na ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta
we also sat down with my brother, the Honorable Uhuru Kenyatta,
na tukasema liwe liwalo,
and we said whatever comes,
tupate tukose,
if we get it all, we lose it.
tutawaunganisha Wakenya wote waliogombana,
We shall bring all together all the Kenyans
tuondoe kisirani ya watu kupigana na kusosana,
so that we may remove the violence from people fighting each other
na tuunde Kenya moja itakayowafaa Wakenya wote.
and build a Kenya, one Kenya that will help each other.
Asanteni.
Naleta salamu ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
I bring the greetings from the Honorable Kalonzo Musyoka, the Vice President.
Hangeweza kufika, lakini amesema ako pamoja na nyinyi nyote kwa sherehe hii.
He was not able to come, but he's saying he's together well with us in this ceremony.
Na mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tuko pamoja.
And I, together with my brother Uhuru Kenyatta, we are together.
Thank you so much.
Asante sana.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta,
The Honorable Uhuru Kenyatta,
the Deputy Prime Minister
naibu wa waziri mkuu
and presidential candidate,
na anayewania kiti cha urais
Jubilee Alliance.
katika muungano wa Jubilee.
Thank you, my son. Thank you.
Asante mwanangu, asante.
Bwana asifiwe!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe!
Praise the Lord.
Nabii wa Mungu,
The prophet of the Lord,
mimi kwa roho yangu na kwa dhati na kushukuru sana kwa siku ya leo.
I from my heart, I want to thank you so much in this day.
Siku ya leo nimeamini ya kwamba
This day I believed that
mwaka wa 2007 sasa uko nyuma yetu.
the year of 2007 is now behind us.
Najua ndani ya roho yangu kwamba
I know deep in my heart that
tutachaguana na tutakuwa na amani.
we will elect each other and we shall have peace.
Mimi Uhuru Kenyatta
I, as Uhuru Muigai Kenyatta,
naapa mbele ya Mwenyezi Mungu,
I vow before the Lord God Almighty,
mbele ya wananchi ambao wako mbele yangu
before the children of God that are before me,
na mbele ya nabii ya Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi nitaweka amani
and before the prophet of the Lord that I will keep peace.
na nitawahimizia wale wote ambao ni wafuasi wetu waweke amani.
And I will tell all my followers to keep peace.
Kenya ni kubwa kushinda mtu yeyote,
Kenya is so big, more than any individual.
na lazima tujue ya kwamba baada ya uchaguzi Kenya na Wakenya bado watakuweko.
And we must know that after the election, Kenya and the Kenyans will still be there.
Nataka kuambia wale wote ambao tunashindana nao
I want to tell all my contestants
ya kwamba mashindano sio uadui,
that this race is not an enemy,
na ya kwamba Wakenya wakiamua, Mwenyezi Mungu akitenga ule ambaye atakuwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya,
and that all Kenyans, if they decide, the one that the Lord will choose to be the leader in this nation of Kenya,
kama sio mimi, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kukubali na kusema ya kwamba nitamuunga mkono.
if it is not me, I'll be the first one to accept and to join together with that person.
Na waomba Wakenya wote
I plead with you, all the Kenyans,
tujichukue kama ndugu na dada,
let us take each other as brothers and sisters.
tuache ubaguzi wa kikabila,
Let us leave tribalism and all
wa kirangi, wa kidini.
the religion.
Mwishowe mwaka huu wa Jubilee, Mungu atupatie mwanzo mpya,
And then this year of Jubilee, the Lord to give us a new beginning
tujitambue kama Wakenya
so that we may realize each other as Kenyans
na tujue ya kwamba
and know that
the future is bright so long as we have peace and we love one another.
hatima ni ya mwangaza ili mradi tuko na amani na upendo wa Mungu.
Mungu na abariki taifa letu la Kenya.
May the Lord bless our beloved nation Kenya.
Mungu na abariki wananchi wa Jamhuri ya Kenya,
May the Lord bless the nation and the Kenyans.
na tujue ya kwamba
And let us know that
Mwenyezi Mungu akiamua ya kwamba mwaka huu wa Jubilee ni serikali ya Jubilee, mimi nitafanya kazi na wenzangu wote kutoka Mheshimiwa Raila kwa niaba ya Wakenya.
if the Lord decided that this year is the year of Jubilee Coalition, I work together with Honorable Prime Minister Raila Odinga and the rest.
Mungu na ibariki taifa letu la Kenya.
May the Lord bless this nation of Kenya. Asante sana, Bwana kubariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
What a mighty day.
Ni sikukuu kiasi gani?
It is over.
Imekwisha.
Now,
Sasa
the Honorable Martha Karua,
Mheshimiwa Martha Karua
presidential candidate, NARC
anayewania urais NARC,
Kenya.
chama cha NARC Kenya.
My daughter, the Lord bless you.
Binti wangu, Bwana akubariki.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi Martha Karua
I, as Martha Karua, I humble myself before the Lord
nanyenyekea mbele za Mungu, nabii wake
and before the prophet of the Lord
na nyinyi wa Kenya wenzangu.
and all my fellow Kenyans.
Mimi namhakikishia ya kwamba
I ensure to you that
nitafanya yoyote kuona ya kwamba uchaguzi utakuwa wa amani na nitadumisha amani.
I'll do whatever it takes to see that the election is of peace, and I will maintain peace.
Nauliza wafuasi wangu wote na wa chama ya NARC Kenya, makandidate wetu na Wakenya wote, tudumishe amani.
I plead all my followers and everybody that is in NARC Kenya, let us continue with peace.
Namuomba vile mmetuona sote hapa tukiitisha amani
I plead the way you have seen all of us calling for peace
na tukiamkuana tukisema sisi ni ndugu na dada,
and greeting each other, saying that we are brother and a sister.
yoyote kati yetu atakuja kumwambia ingine, tafadhali mbele ya Mungu kataa.
Whomever among us that will come to tell you anything else, please, please refuse.
Mimi naelewa ya kwamba roho zetu kama binadamu hazina nguvu.
I understand that our hearts as human beings, we don't have power.
Tunaweza kusema na kutereza.
We can say, but we can fall.
Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
I plead that the Lord to help me.
Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie zote kama Wakenya.
I pray that the Lord to help us, all of us as Kenyans.
Mungu muumba ambaye unaona roho zetu,
The Lord, the Creator that sees our hearts,
naomba utupe nguvu
I pray that you may give us strength
tutimize hii ahadi ya amani.
so that we may fulfill this promise of peace.
Na vile Wakenya wataamua,
And the way the Kenyans will decide,
Mungu Mwenyezi nitakubali.
the Lord God Almighty, I will accept.
Amen.
Amen.
So much, that's very powerful. Thank you. Hallelujah.
Hallelujah.
Mheshimiwa
Mheshimiwa
Professor Ole Kiyiapi,
Professor Ole Kiyiapi,
Restore and Rebuild Kenya,
Restore and Rebuild Kenya,
the presidential candidate.
muwaniaji wa urais.
Thank you.
Asante.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord once again.
Hebu tuinue mabango kwa Mwenyezi Mungu.
Let us lift the banners before the Lord God Almighty.
Ya Baba wetu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshuka leo.
Our Father, the Lord God Almighty, has come down today.
God himself has come down today.
Mungu mwenyewe ameshuka chini leo hii.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us that
wale ambao wanamjua Mungu
those that know their God,
watasimama imara
they shall be strong,
na watakuwa hodari
and they shall be strong,
na kutenda makuu.
and they will do exploits.
Wakenya wenzangu,
My fellow Kenyans,
tusimame imara.
let us stand firm.
Tusimame kwa sababu ya wamama zetu.
Let us stand on behalf of our women.
Tusimame kwa sababu ya baba zetu.
Let us stand on behalf of our fathers.
Tusimame kwa sababu ya watoto wetu.
Let us stand on behalf of our children.
Tusimame kwa sababu ya taifa hili.
Let us stand on behalf of this nation.
Kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa Jubilee.
Because this year is the year of Jubilee.
It is the year of liberation.
Ni mwaka wa uhuru.
It is the year of God's presence.
Ni mwaka wa uwepo wa Mungu.
Mimi kama Ole Kiyiapi
Yeah, I, like Ole Kiyiapi,
na hapa kwamba
I vow that
nitahudumia Wakenya
I will serve the Kenyans
kwa roho yangu yote,
with all of my heart
kwa upendo wangu wote, na nitaungana na Wakenya wengine
and all of my love, and I will join together with my fellow Kenyans because of the purposes of peace.
kwa ajili ya amani. Na Wakenya vile wataamua,
And the way the Kenyans that they will decide, I will accept.
nitakubali. Because this is the year of the Lord.
Kwa sababu huu ni mwaka wa Bwana.
May God release Kenya.
Hebu Bwana aifungue Kenya.
And may the Kenyan people themselves release themselves to God.
Na hebu watu wa Kenya wenyewe wajifungue, wajiachilie kwa Mungu.
Amen. And God bless you.
Amina, naye Mungu awabariki.
Mheshimiwa Peter Kenneth.
Mheshimiwa Peter Kenneth,
Please, Mheshimiwa Peter Kenneth.
tafadhali Mheshimiwa Peter Kenneth.
Thank you, Prophet, for such a wonderful moment
Asante sana nabii wa Mungu kwa sababu ya wakati wa ajabu kama huu,
where you have brought us together
mahala ambapo umetuleta pamoja
in front of magnitude of witnesses.
mbele ya umati mkubwa wa mashahidi,
And as we make our pledges,
na tunapofanya ahadi zetu
we must be held accountable to them from today henceforth.
lazima tuwajibikie kuanzia siku ya leo na kuendelea.
And I want to ask my brothers and sisters
Na ningependa kuwauliza ndugu zangu na dada zangu
who are in the election contest
ambao ni wawaniaji wa uchaguzi
that today before the Lord,
ya kwamba leo hii mbele za Bwana
we have dedicated and committed ourselves
tumejipeana wakfu na kujitia wakfu wenyewe kuhifadhi amani,
to keep peace. And whatever utterances we make from today
na matamshi yoyote tunayoyazungumza kuanzia leo hii
must be towards peace and a peaceful country.
lazima yaelekee kuwa kwa amani na nchi ya amani.
Kenya is a beautiful country.
Kenya ni nchi ya kupendeza.
In fact, the most beautiful country in the world.
Hata hivyo nchi ya kupendeza sana ulimwenguni kote.
We must never ever again allow the events of 2008.
Tusiwahi katu kuruhusu tena matukio ya mwaka wa 2008.
Na yule atajaribu,
And that one that will try,
tutasema ashindwe.
we will share that let him be defeated.
Kenya is greater than all of us.
Kenya ni kubwa kuliko mmoja kati yetu.
And if we are near the Lord,
Na ikiwa tuko karibu na Bwana,
we have nothing to fear.
hatuna lolote la kuogopa.
As we go towards the election,
Tunapoelekea kwa uchaguzi,
we must make sure the 4th of March
lazima tuhakikishe tarehe 4 ya mwezi wa Machi
that the real winner is Kenya and the Kenyan people.
ya kwamba mshindi wa kweli ni Kenya na Wakenya wenyewe,
Because the will of the people,
kwa sababu ile hiari ya watu
determined by the Almighty God,
inaamuliwa na Mungu mkuu mwenyezi, itatuonyesha, itatuletea ushindi.
will see us through. So I want to appeal to our fellow leaders.
Hivyo basi ningependa kuwasihi viongozi wenzangu,
Kenyans are peaceful people.
Wakenya ni watu wa amani.
Kenyans are devoid of tribalism.
Kenya wamechoka na ukabila.
It is weak leadership ambayo inagawa nchi kwa ukabila.
Ni uongozi mdhaifu ambao unagawa watu kwa ukabila.
Na tusikubali tena
Let us not accept again
wananchi wagawe kikabila.
the citizen to be distributed according to their tribes.
Na washukuru wote
I thank you all
kwa vile mumekuja hapa,
because that you have come here,
mumetusikia, mumetuona, mkiona tukiteleza mnatukumbusha.
you have listened unto us, you have seen us. If you see us slipping away, just remind us.
Because it is important that we stick to what we have said here today.
Kwa sababu ni muhimu tushikilie yale ambayo tumeyasema hapa leo hii.
And I hope the embraces we have done here
Na natumai kwamba kule kukumbatia ambako tumefanya hapa
will continue for the next 7 days
kutaendelea kwa siku 7 zijazo na milele.
and forever. God bless you. God bless Kenya.
Mungu awabariki, Mungu aibariki Kenya.
Asante sana.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Mheshimiwa Dida.
Mheshimiwa Dida.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Watu wengi wanashangaa na kushangazwa na mwalimu, lakini maombi mliofanya mkimuomba Mola mmoja awapatie kiongozi atakawapeleka vizuri, ndio labda amenileta.
Many
Nilisikia amani na mkusanyiko ya amani, kuomba amani, nikajua kama kutakuwa na amani, Mkristo, Muislamu, Muhindi, kila mwanadamu, hata wanyama, hata mazingira itapata kuendelea.
I heard about peace.
Peace is actually the only way to justice. Nilisikia amani, nikakuja nikahudhuria. Kwa hivyo ninatumaini Mungu mmoja, Mungu ya Wakristo ni mmoja, ya Waislamu ni huyo huyo, ya Wahindi ni huyo huyo. Na ninasema hivi, kama tunataka Mungu akubali kutubu yetu, kuna masharti manne. Kuna masharti manne. Ya kwanza, kubali umefanya makosa. Kubali umechoma taya. Kubali umefanya makosa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unakubali na unamuomba Mwenyezi Mungu, nisamehe, nimefanya makosa kutokana na ubinadamu, kutokana na kasoro, nisamehe. Ya nne, ya tatu, kama umechukua ardhi ya mtu, kama umechukua mali ya mtu, Mungu anataka urudishe. Kwanza urudishe. Kama umenikanyanga mguu, na tunaomba tusamehewe na Mungu, na kuambia uniondekee, umenikanyanga, bado unanikanyanga na unasema Mungu atatusamehe.
Mungu atatusamehe, lakini kwanza sisi tumalizane baina yetu. Na I have the strong belief ya kwamba wanadamu wote wanahitaji amani, na Mungu mmoja anatuona, anatusikia, na hiyo itapatikana kama viongozi mumeona wamesalamiana mbele yenu. Kiongozi anachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kama mmoja atachaguliwa, tunakubali uamuzi wa Mungu, na hakuna na ni wafuasi nyinyi mkubali. Ukabila haitasaidia, vita haitasaidia. Mwenye atalipa house rent yako hii mwezi sio mwingine, ni wewe tu. Kwa hivyo ninajumuika na kila mtu naomba tupige kura kwa amani na tukubali maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know we are in Nairobi, and so the gubernatorial candidates,
Ninajua hapa Nairobi na wale wanaowania ugavana wako hapa, lakini kabla tuende huko
they are here. But before we go there, and the repentance that the Mungiki have brought here,
na ile toba ambayo Mungiki wameileta hapa, kabla tuende huko,
before we go there, I have been asked
nimeulizwa
that this peace declaration
ya kwamba tangazo hili la amani
be done on the red altar.
lifanywe katika madhabahu zulia jekundu.
So only the presidential candidates.
Kwa hivyo ni wale tu wawaniaji wa urais.
Fungueni hapo kidogo hivi.
Fungueni hapo mapito kidogo hivi.
In the next 2 minutes,
Katika dakika 2 zijazo,
you just wait. Only the presidential candidates,
wawaniaji tu wa urais peke yake, tafadhali njoni pamoja na nabii wa Mungu
please come with me. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta,
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Ole Kiyiapi, Mheshimiwa Martha Karua,
Mheshimiwa Ole Kiyiapi, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Professor, thank you. Presidential candidate, thank you so much.
wale wawaniaji wa urais, asante sana.
Thank you so much, my son. Thank you.
Asante sana mwanangu, asante.
To the altar.
Kwa madhabahu watawaongoza huko.
They will lead you there. Oh, you see, he did not come.
Hakuja.
Thank you so much.
Asante sana.
Somebody clap to the Lord.
Mtumpigie Bwana makofi.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
It is over.
Imekwisha.
It is finished today.
Imekwisha leo hii.
It is over today.
Imekwisha leo hii.
Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Pole, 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 pole.
Pole pole.
Umetubu. The Lord bless you. Thank you for repenting. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. I'm passing. Thank you so much. Thank you so much. Thank you.
Asante, asante sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Over here.
Upande huu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is it.
Hii ndio hii.
We'll face one direction
Tutaangalia upande mmoja,
and then we'll face the other one.
alafu tutaangalia ule upande mwingine pia.
The presidential candidates.
Wale wawaniaji wa nyadhifa ya urais.
Dida is where?
Dida yu wapi?
Come, my son.
Njoo mwanangu.
Thank you.
Asante.
It's over.
Imekwisha.
It is finished.
Imekwisha.
Again, they will now shake hands before the 40 million Kenyans.
Tena sasa watasalimiana mbele ya mamilioni 40.
Just shake your hands.
Salimianeni tena.
It is over.
Imekwisha.
Shake hands.
Salimianeni kwa mkono.
Incredible.
Haiaminiki.
Hallelujah.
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 And then let's line up here.
Halafu wacha tupige mstari hapa.
Thank you, thank you.
Asante, asante.
Let's line up now.
Hebu tupige mstari hapa sasa.
Let's line up and face here.
Hebu tujipange kwa laini alafu tuangalie upande huu wa juu.
Please do in 1 minute.
Tafadhali fanyeni hivyo kwa dakika moja.
And hold your hands like this.
Na mshikane mkono namna hii.
Come in, come in. And lift your hands.
Na muinue juu mikono yenu.
It's over.
Imekwisha.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen to me.
Nisikilize.
You cannot listen. Listen to me.
Hamwezi kusikiliza, nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
1 minute.
Dakika moja peke yake.
1 minute.
Dakika moja.
1 minute.
Dakika moja tu.
1 minute.
Dakika moja.
Dakika moja.
Dakika moja.
Wacha, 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 wacha.
Wacha, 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 wacha.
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 Wachana na hiyo.
Now listen to me.
Sasa mnisikilize.
As you are still facing me,
Mkiwa mungali mnaniangalia,
lifting, holding your hands,
mkishikana mikono yenu,
everybody repeat this prayer.
kila mtu rudia ombi hili.
Say, mighty Jesus,
Sema, Yesu mkuu,
today I repent
leo ninatubu
and surrender to you
na kujisalimisha kwako
all my life,
maisha yangu yote,
and I declare peace
na ninatangaza amani
in the nation of Kenya.
katika taifa la Kenya
I receive you now
na kupokea sasa
as my Lord
kama Bwana wangu
and my Savior
na Mwokozi wangu
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Peace be with Kenya.
Amani iwe kwa Kenya.
And I'm born again. Amen.
Na nimeokoka.
Now listen.
Sasa sikiza,
Mighty Father, Father, I now decree peace, that the coming elections will be peaceful,
utakuwa wa amani
that you will help this nation.
ya kwamba utalisaidia taifa hili.
I can see that you have raised beautiful leaders here,
Naweza kuona kwamba umewainua viongozi wa ajabu hapa, viongozi wa kustaajabisha,
wonderful leaders, historic leaders, leaders that will lead Kenya to peace.
viongozi wa kihistoria, viongozi ambao wataiongoza Kenya kwa amani.
And so with my prophetic tongue,
Na hivyo basi, kwa ulimi wangu wa kiunabii
I stand before you, Jehovah,
nasimama mbele zako Yehova, na ninatangaza ya kwamba uchaguzi unaokuja utakuwa wa amani, na imekwisha, imekwisha.
and I decree that the coming elections will be peaceful. It is over. Finished. Thank you so much. The Lord bless you.
Asante sana, Bwana kubariki.
Thank you so much. The Lord bless you.
Asante sana, Bwana kubarikie.
Thank you for the, I'm praying for the nation. It is finished today.
Ninaliombea taifa, imekwisha leo hii, imekwisha, kutakuwa na amani.
It is over. There will be peace. Thank you so much. The Lord bless you.
Asante sana, Bwana kubariki.
Thank you for coming. Thank you, Professor.
Asante kwa kuja. Asante Profesa, Bwana kubariki sana.
The Lord bless you so much. Thank you for standing.
Asante kwa kuja.
Thank you, my son. The Lord bless you.
Asante mwanangu, Bwana kubariki.
Thank you so much. The Lord bless you.
Asante sana, Bwana kubariki.
The Lord bless you so much.
Bwana kubariki sana, asante.
Thank you. To cut. Now the fireworks can go off.
Sasa fire mzaweza kuondoka.
Where is the fireworks? Bishop.
Ziwapi baruti?
Where is the fireworks?
Ziwapi hizo baruti?
Okay, I don't want to see it. Okay.
Imekwisha.
Kenya is born again.
Kenya inazaliwa upya.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Now, there are those candidates for governor
Sasa kuna wale wanaowania ugavana hapa Nairobi
in Nairobi. And they are coming now for governor.
na wanakuja sasa kwa ajili ya kuwania ugavana.
We have only 2 minutes.
Tuko tuna dakika 2 peke yake.
So they can decree peace in this area also.
Hivyo wanaweza kutangaza amani maeneo haya pia.
Kenya will now have peaceful elections.
Kenya sasa itakuwa na uchaguzi wa amani.
Never, ever,
Haikutawahi kuwa katu.
never will someone lead you to violence again.
Hakutawahi mwongozo tena katu katika vita tena.
Thank you so much. Thank you so much.
Asante sana. Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you.
Asante.
The Lord bless you.
Bwana akubariki.
Thank you. There you go now. 2 minutes, please. Speak to these people about your desire for peace.
Dakika 2 tafadhali.
Declare peace.
Nena na hawa watu kuhusu tamanio lenu la amani, mtangaze amani.
Mimi Ferdinand Ndung'u Waititu ninaapa kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu nitazingatia amani kwa wakati wa uchaguzi, na pia mimi ninauliza Mwenyezi Mungu aguze viongozi wengine wale wataweza, watasema wataweka amani, waweze kusema vile wamesema, waweze kutenda vile wamesema.
I partner.
Alafu pia mimi nauliza masafaras wote na mahaslas wote wa Nairobi, mimi nikiwa baba yenu nawauliza muweke amani kwa jirani yako, kwa sababu ukipiga jirani yako, yule mdosi ulikuwa unapigania, baada ya uchaguzi ataenda kukula nyama na kucheka na ile alikuwa anapigania naye wanapigana uchaguzi. Alafu nawauliza watu wa Nairobi, mimi nikiwa gavana wenu nitazingatia sheria ifuatwe na maskini na wakubwa pia hapa Nairobi, wakiwa wote wanaweka amani. Na pia mimi nawauliza wale ambaye wako hapa Nairobi wote wakiwa hata wadogo, wataweza chini yangu nikiwa gavana kupata maslahi yote ya sewerage, maji, barabara, mataa na security, wakae kama Wakenya wenzake. Asante sana.
They are talking only peace, please.
Wananena amani peke yake tafadhali.
You saw the response. You saw their response. Only peace.
Amani peke yake.
No campaigning here.
Hakuna kupiga kampeni hapa. Yes.
Dr. Evans Kidero.
Daktari Evans Kidero.
Mimi Daktari Evans Kidero, dawa ambayo Nairobi nataka ni amani, na mimi naapa nitahudumisha amani, nitahakikisha watu wa Nairobi wanapendana, na mkinichagua nitamaliza ukabila ambaye imeleta utata hapa nchini yetu. Asanteni sana.
The Lord bless you. Thank you so much.
God is good. God is good all the time. Asante sana. Jina langu ni Jim Nambaru na mimi nawania kiti ya gavana hapa Nairobi. Lakini mimi nataka kusema hivi, amani ni must. Tukikosa amani, hakuna maendeleo tunaweza kupata hapa Kenya, hapa Nairobi au hapa duniani. Nia yetu watu wa Nairobi ni kuleta prosperity. Sisi tunataka amani pahali popote, pahali tunavyotembea, pahali tunafanya campaign, sisi tunataka amani pahali popote. Mimi nitakuamba hapa ya kwamba mimi na fuasi wangu tutafuata amani pahali popote tunafanya campaign, na tunaamini na tunaomba marafiki wetu Wale watu tunagombana na hawa wapinzani wetu pia waweke amani na waambie wafuasi wao waweke amani, kwa sababu amani, bila amani hatuwezi kuenda mbele. Amani ndiyo mwanzo na amani ndiyo mwisho. Amani kwa Kenya, amani kwa Nairobi, amani kwa Kenya yote. Asante sana.
Thank you. Thank you so much. Thank you, Daktari.
Asante sana. Asante sana daktari.
Thank you so much.
Asante sana.
Now you can leave to the VIP,
Sasa mwaweza kuondoka katika VIP
and he will speak for 2 to 3 minutes
na atanena yapata dakika 2 ama 3
before we enter the last segment.
kabla tuingie kipengee cha mwisho.
Tell me how the Mungiki have repented today.
Niambie jinsi gani Mungiki wametubu leo hii.
And
Alafu
I want to baptize them myself.
ninataka kuwabatiza mimi mwenyewe.
I am going to baptize you.
Ninaenda kuwabatizeni.
Mimi mwenyewe nitawabatiza.
Mimi mwenyewe nitawabatiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi mwenyewe nitawabatiza.
Nabii wa Mungu mwenyewe atawabatiza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nifanyie mkono hivi tafadhali. Hallelujah. God is good all the time. Siku ya leo mimi nina furaha sana, kwanza kabisa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu kwa kutuunganisha sisi zote tukawa Kenya moja. Tukawa Kenya nini? Nataka kuambieni wa Kenya, mimi niliokoka nikabatizwa, lakini kama ni maji mengi ninaweza ingizwa tena. Haleluya. Haleluya. Baada ya kuokoka nikatengeneza kanisa inaitwa Hope International. Na hiyo Hope International na ndio ina support nabii kwa hii mambo yake ya repentance, na wale wote walikuwa wamebaki, nimepitia Girogon, Kirinyaga, wote nimeleta hapa, mrepenti dhambi zenyu. Haleluya. Wangapi wako tayari kutubu dhambi? Wangapi wako tayari kutubu dhambi? Basi ninawashukuru sana nikiwaambia sasa ni mwaka wa uchaguzi. Kila wakati tunaambiwa ati watu wa Mungiki ndio wanafanya fujo, ndio wanapigana, ndio wanafanya threat. Sasa hakuna. Wamesha repent, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe amani, na kiongozi atakayechaguliwa awe kiongozi mwema, tutafanya kazi na yeye, awe kiongozi nani, sisi hatujali. Mwenyezi Mungu ndio atuamu. Lakini mnajua msimamo yetu tumesimamia wa amani. Asanteni sana, bariki sana. Haleluya. Muendelee kuwa na amani.
Thank you so much. Thank you.
Asante sana, asante.
Thank you. I know there are other candidates.
Asante, najua kuna wawaniaji wengine.
I bless you.
Na wabariki.
I bless you in the name of the Lord. I blessed you.
Ninawabariki katika jina la Bwana. Nimekubariki.
I blessed you in the name of Jesus.
Nimekubariki katika jina la Yesu.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you. Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Now, in finishing,
Katika kumalizia,
this is what I want to say.
hiki ndicho nitakacho kusema, ya kwamba leo hii
That today, Kenya is born again.
Kenya imezaliwa upya.
On this day,
Katika siku hii
today, I have decreed here
leo nimetangaza hapa
with my prophetic tongue
na ulimi wangu wa kiunabii ya kwamba Kenya
that Kenya will now have peace.
sasa itakuwa na amani.
Listen now.
Sikiliza sasa.
I have decreed here
Nimetangaza hapa
with my prophetic tongue
na ulimi wangu wa kiunabii ya kwamba Kenya
that Kenya, now Kenya will be a revival nation.
sasa, Kenya itakuwa nchi ya uvuvio,
The biggest revival
uvuvio mkubwa zaidi.
has now broken out.
Sasa umelipuka Kenya.
Kenya, now the Lord
Sasa Bwana
will harvest the souls of Kenyans.
atavuna nafsi za Wakenya.
Today,
Leo
the Lord will heal the hearts of the widows
Bwana ataiponya mioyo ya wajane hapa Kenya.
in Kenya. Now, from today,
Sasa kuanzia leo hii Bwana
the Lord will take care of the destitute and orphans
atawashughulikia waliofukara na mayatima
in the name of the Lord Jesus.
katika jina la Bwana Yesu.
Revival, revival.
Uvuvio, uvuvio.
Right here, there is a boy
Papa hapa kuna kijana aliyezaliwa kipofu.
that was born blind. Right here, there is a boy that was born blind.
Papa hapa kuna kijana aliyezaliwa kipofu.
And when I was coming,
Alafu wakati nabii wa Mungu alikuwa akikuja,
then the Lord opened his eyes.
kisha Bwana akayafumbua macho yake.
Where is he?
Yuko wapi?
There is a boy that was born blind.
Kuna kijana aliyezaliwa kipofu.
Ako wapi?
Ako wapi?
Haraka sana.
Haraka sana.
This boy was born blind.
Huyu kijana alizaliwa kipofu, na leo hii wakati alikuwa akija,
And today, when I was coming, the Lord opened his eyes.
Bwana akayafumbua macho yake.
Nifuate. Chukua hii, chukua hii. Chukua hii.
Chukua hii, chukua.
Chukua. Hallelujah.
Haleluya!
Munipatie soda.
Mnipatie soda, nipatie soda moja jameni,
Nipatie soda moja jamani. Nipatie soda, nipatie mtoto.
nipatie soda, nimpatie mtoto.
When I was coming here,
Wakati nilipokuwa nikija hapa,
this boy alizaliwa kipofu.
huyu mtoto je, alizaliwa kipofu?
Alizaliwa kipofu.
Alizaliwa?
Kibofu.
Sema tena.
Alizaliwa kibofu.
Ni wa miaka ngapi?
Ni wa miaka mingapi?
Ni wa mwaka 10.
Ana umri wa miaka 10.
Hallelujah!
Haleluya!
Revival!
Uvuvio, uvuvio.
Revival! This boy was born blind.
Huyu mtoto alizaliwa kipofu.
This boy was born blind.
Huyu mtoto mvulana alizaliwa kipofu,
And today the eyes opened.
na leo hii macho yalifumbuka.
Kenya, your revival is here.
Kenya, uvuvio wenu uko hapa.
Asante sana.
Asanteni sana.
I declare now that the meeting is over.
Natangaza sasa ya kwamba mkutano umekwisha.
You can now go home
Sasa mwaweza enda nyumbani na msherekee amani, msherekee amani, msherekee amani, msherekee amani.
and celebrate peace. Celebrate peace. Celebrate peace. Celebrate peace. Raise the banners.
Mwinue hizo mabango, inue hizo mabango, inueni mabango, inueni bilamu, inueni hayo mabango.
Raise the banners. Raise the banners. Raise the banners. Raise the banners. Peace in Kenya.
Amani Kenya.
Shalom, Joyce.
Shalom Joyce.
Joyce, run.
Joyce kimbia.
Where is Joyce?
Yu wapi Joyce?
How excellent is your name.
How excellent is your name.
Usikanyage.
How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name, O
That is Prophet Dr. Edward Owuor leaving Uhuru Grounds, where he had commemorated a peace meeting where most presidential candidates came, 6 to be exact. And all those presidential candidates made a commitment that they and their supporters will stand for peace 7 days into the election as the people go to vote and even after the voting process is over. Just to look at what the candidates said, Raila took time to repent his past sins, while William Ruto, who is the running mate for Uhuru Kenyatta in the Jubilee Alliance, says that he has forgiven all those who wronged him and he hopes that those he wronged have forgiven him as well. Uhuru Kenyatta said that he will keep peace and that he has no problems or issues with Raila and he's ready to work with Raila if he democratically wins the election. Martha Karua spoke a little different. She said that the human flesh is weak and that sometimes people don't keep their promises, and she prayed that those who have made the promise of peace today will keep peace away from today's event. We also have Professor James Ole Kiyiapi of RBK, who says that he will accept the winner of the next election if it's not him. We also have Peter Kenneth, who said that everyone should work towards peace and that the real winner of this election should be the Kenyan people. Surprisingly, we had Abduba Dida, who was here. He's also a presidential candidate. He said that the only person who will be affected by violence is the Kenyan people themselves and not the leaders who are contesting for the various seats. Now, they all came in front, they shook hands, a picture that is really good to see, especially now as the country goes into the election. It's a prayer meeting that we did not have in 2007, and with a hope that this time it will make a difference and that Kenyans will actually keep peace by seeing their leaders greeting each other, laughing with each other, and also they will greet their neighbor and love their neighbor as we go into the election.